Chama cha mawakili nchini LSK kimeelezea wasiwasi wake kufuatia kuongezeka kwa visa vya utekaji nyara na mauaji humu nchini. Rais wa LSK Faith Odhiambo amesema kwamba hali hiyo inaelekea kuwa ya kutisha na kuitaka serikali kuchukua hatua madhubuti na kuwahakikishia usalama wa Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo mwanaharakati Boniface Mwangi akiachiliwa baada ya kulala korokoroni. Mwangi hakushtakiwa kwa kosa lolote alipoachiliwa.
I was picked from Lukenya. They didn't even know the road very well. I showed them the way back, an easier road, because it was an ambush. I think they slept in the bush for waiting for me to wake up because they were following, tracking me through using my phone. So there were three cars and the car was stinking. Hata kwa wameoga. Wakanipeleka Nairobi area, tukakaa Nairobi area because I was asking them, why you arresting me or just following orders. Went to Nairobi area, we sat there. They got another phone call, take me to Kamkunji.
It was not fair that they held him without any charges yesterday. Up until this morning, we've been so, so anxious, not knowing what to expect.
We note that the recent happenings are an absolute and blatant violation of human rights and the rule of law, and the lost lives have not been accounted for in any appropriate